Mimi niwaambie tu Mbeya City, sisi Yanga hatuna kisasi nao kesho, hatuna kisasi nao, ila kesho tuna kazi nao. Kisasi nao hatuna kabisa, ila kesho panapojaliwa Mwenyezi Mungu tuna kazi nao. Kazi gani? Tutaifanyaje hiyo kazi? Mungu atupe uhai. Saa 12:30 KMC Complex. Kama Yanga ni matapeli, basi sisi inshallah tutakwenda kupambana tukaonyeshe utapeli wetu mbele yao. Wala sio jambo la kusubiri sana, ni kulala tu leo. Mungu atupe afya na uhai, kesho tutakutana na KMC Complex. Na kwa sababu hii sikuiona, nilimwona msheri hapa, nitaichukua hii nitaituma kwenye group la wachezaji waone yes kwamba tumefika hapa wanangu. Yaani hii timu ambayo wenyewe mnavaa jezi mnawakilisha mamilioni ya mashabiki imefika hapa kuzungumziwa hivi na wapinzani. Ndicho nitachokifanya siku ya leo, wala sitaongeza neno wala sitapunguza neno. Pap, pap. Habari kesho tu aanze. Mungu amjalie kheri, Mecky Maxime ampange. Maana achelee kuchukua kadi huyu. Unayo bongo yake unapataga moto. Achelee kuchukua kadi huyu. Ndio shida ya Abal. Kwa hiyo aanze, alale vizuri, apumzike, kesho aje KMC tukutane naye.
Kwamba itakuwa tofauti na vile ambavyo wanadhani, kwa sababu wenyewe wanasema wataendelea pale ambapo waliishia kwenye duru la kwanza.
Sawa, hakuna shida. Ndio maana sisi tumesema ya duru ya kwanza ameshaisha, tuligawana alama moja, wao wakaondoka na furaha Sokoine, sisi tukaondoka na simanzi Sokoine. Mechi imeshamalizika na sisi Yanga tumedeclare kwamba hatuna kisasi chochote na wao, ila kesho tuna kazi nao.